Bei za mwezi wa Septemba kwa mafuta ya petroli ni shilingi 2461 kutoka mwezi Agosti ya shilingi 2379. Kwa hiyo ongezeko ni shilingi 82 sawa na asilimia 3.45. Bei ya mafuta ya dizeli ni shilingi 2326 kutoka bei ya mwezi Agosti ya shilingi 2287. Kwa hiyo hapo ongezeko ni shilingi 39 sawa na asilimia 1.71. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi wa 9 Septemba ni shilingi 1729 kutoka bei ya Agosti ya 1711. Kwa hiyo ongezeko hapo ni shilingi 18 sawa na asilimia 1.5. ZURA inapenda kuwajulisha kwamba wananchi, bei zilizotangazwa ndio bei halali na zitakazoanza kutumika kuanzia siku ya Alhamis ya tarehe 9 mwezi wa 9 2021. Bei ya mafuta kwa Zanzibar inazidi bei ya Dar es Salaam, lakini kwa sababu ya tozo iliyoongezwa kwa wenzetu bara, ndio maana bei yao ikashoot kwa hali ile, na ndio maana serikali ikaamua isitishe, iendelee na bei ile ile ya mwezi wa 8. Lakini kusitisha kwa bei haimaanishi kwamba ile kosti imebadilika. Kosti haijabadilika kwa sababu bado wale walionunua mafuta wamenunua kwa bei ile ile sokoni na kosti yao ndo ile ile. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukisema umezuia bei na bei ndio ndio kwa sasa iko sokoni, inamaanisha yule mfanyabiashara atakuwa hapati faida. Na kama mamlaka sisi tuko katikati, tunaangalia pande zetu tatu. Tunaangalia serikali, tunaangalia wananchi na tunamwangalia yule mfanyabiashara mwenyewe, ili yeye aendelee kufanya ile biashara, kuna faida yake pale lazima apate. Na ndio maana kwa hapa Zanzibar kuna kitu kinaitwa Stabilization Fund. Hiyo ni kifungu maalum kimewekwa na serikali kupunguza makali ya bei kwa ajili ya wananchi. Na hichi kifungu kishawahi kutumika si zaidi ya mara mbili au tatu, kwamba bei ikizidi kiasi fulani, serikali ikiona kwamba hii bei itaumiza sana wananchi, serikali inafidia kwa wale wafanyabiashara ili wao wasipoteze zile pesa zao kununua ile bidhaa sokoni, faida yao waipate, na huku mwananchi asiumie.